Mtazamaji, hili ni eneo la Washington Convention Center kwenye eneo la maonyesho ya magari kwa mwaka wa 2019. Tupo eneo la Land Rover na Range Rover. Yako mengi, lakini tunaanzia hapa. Fuatana nami kwa maonyesho ya magari mengine mengi zaidi. Hii ni WASHINGTOBUREAU. Na mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo kwenye eneo la Land Rover, hali kadhalika magari aina ya Range Rover. Magari haya tunayaona jinsi yalivyo na uwezo wake wa kutembea, uwezo wake wa kubeba mafuta, magari na ukubwa wake. Basi hebu tufuatane tuweze kuona mambo zaidi katika hapa eneo la Convention Center mwaka 2019.
Makampuni zaidi ya 35 yalishiriki katika maonyesho hayo maarufu ya magari mjini Washington DC ambayo hufanyika kila mwaka katika eneo la Convention Center. Maonyesho haya yanatajwa kama moja ya maonyesho matano ya juu nchini Marekani, ambapo yalikuwepo zaidi ya magari ya modeli mpya 600 kutoka hayo makampuni ndani na nje ya Marekani. Kwa kawaida maonyesho haya hufanyika kwa siku 10 na kualika watu wote kutoka kada mbalimbali, miongoni mwao wakiwapo wanunuzi, watazamaji wanaopenda magari, watoto na familia kwa jumla, kila mmoja akifika kujionea teknolojia mpya, modeli mpya na jinsi gani watengenezaji magari wanaojipambanua katika kazi yao. Julian Brooks ni kijana kutoka Gaithersburg, Maryland, na alikuwapo na wazazi wake kuhudhuria maonyesho haya.
I think that the amount of people who got together and
Nafikiri ni maonyesho mazuri sana. Watu wa aina mbalimbali kutoka kada tofauti wanakutana. Nafikiri yanavutia sana, tofauti na ilivyokuwa miaka 4 iliyopita. Nimekulia katika magari, jambo ambalo nimepata kwa baba yangu, na nimevutiwa sana na gari mpya ya Golf GTI.
Mwaka huu waandaaji wa maonyesho haya wanasema hawakuwa na watu wengi kama ilivyo ada yao ya maonyesho kila mwaka, wakieleza huenda sababu ikawa ni majira ya wakati, kwani katika kipindi hiki cha machipuko mjini DC kuna mambo mengi yanayoendelea, na ukilinganisha na kipindi cha majira ya baridi ambapo kwa kawaida ndio wakati wa maonyesho hayo hufanyika na watu wengi hujaa. Makampuni mengine mengi yameamua kupeleka magari yao katika matumizi ya umeme ili wasitegemee mafuta ya petroli peke yake au dizeli. Mojawapo magari haya ni Audi Q7 kutoka Ujerumani, na wao wakijaribu kuongeza ubora wa gari hilo na kupunguza matumizi ya mafuta, ikitumika gari ya Audi e-tron ambayo inatumia umeme peke yake.
Naam, mtazamaji, kwenye onyesho hili la magari kuna magari mengi ya kuvutia, lakini nimevutiwa hapa na gari moja ya Audi ya mwaka 2019. Hii wanaita Q8. Gari hii ama kwa hakika ina mvuto wa aina yake na imenivuta mpaka nimeingia ndani, nimekaa, nimetulia. Ukiangalia ama kwa hakika wameweza kuitengeneza kwa staili nzuri sana. Wameweza kuweka GPS system ambayo wakati unaendesha gari lako ipo tayari mbele ya macho yako hapo kama unavyoiona, ikiwa na vitu mbalimbali, wapi unakwenda, mitaa inajionyesha yenyewe, eneo unalotaka kwenda, hali kadhalika mziki wako ukitaka kuutumia unautumia pale, kama ni DVD, kama ni kaseti, kama ni SD card, kama ni simu yako, kila kitu kipo hapa mbele yako, mbele ya macho yako. Unaendesha gari bila kupata shida yoyote. Kama unataka kutumia CD, kuna sehemu maalum ya kuchomeka CD. Kama ni simu, kuna sehemu ya simu. Ni gari ambayo kwa hakika ina vitu vingi sana.
Kwa gari hizi ambazo zinatumia umeme, unaweza kuchaji nyumbani kwako tu kama unavyochaji simu yako kwa saa 8. Lakini muda wa matembezi wa gari hilo unategemea na mambo kadhaa, kwa mujibu wa idara ya mazingira ya Marekani EPA, ikiwa ni pamoja na hali ya hewa, ubora wa betri yako, hali ya gari yako. Lakini makadirio inasema kwamba unaweza ukaendesha kwa maili 100 kwa mujibu wa watengenezaji wa gari hilo. Toleo jingine la kuvutia ni Range Rover Velar, likiwa ni toleo jipya la mwaka wa 2019, na mwaka huu ina mpango wa kuleta kwa mara ya kwanza nchini Marekani gari aina ya Land Rover Defender ambazo ni maarufu sana barani Afrika. Maonyesho haya ndio makubwa mjini Washington DC, na katika miaka kadhaa yanavutia wakazi wa jiji hili kwenda kujionea magari mapya, na imekuwa ni mtindo wa maisha kwa wakazi hawa.
Na mtazamaji, magari ni mengi lakini muda ni mdogo, na tukufikia hapo ndio tunakamilisha WASHINGTOBUREAU kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari kutoka Washington Convention Center. Kwaherini.